Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya 23 ya mwaka C wa Kanisa. Masomo yetu ya leo yanatafakarisha juu ya sifa 9 za mfuasi wa Kristo. Hivyo leo tuombe neema ya kuzielewa sifa za kweli za mfuasi wa Kristo na kuziishi kwa matendo. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 9 aya ya 13 hadi ya 19. Na somo letu la pili waraka wa Mtume Paulo kwa Filemoni sura ya kwanza aya ya 9 hadi ya 10 na aya ya 12 hadi ya 17. Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Luka.
Somo la kwanza. Somo kutoka kitabu cha Hekima ya Sulemani, sura ya 9 aya ya 13 hadi ya 19. Ni mtu yupi awezaye kulijua shauri la Mungu? Au ni nani atakayeelewa na mapenzi yake? Kwa kuwa mawazo ya wanadamu yana woga, na makusudi yetu yanaelekea kushindwa, na mwili wenye uharibifu huigandamiza roho, na kiwiliwili cha kidunia huzilemea akili zilizosongwa na masumbufu. Kwa shida tu twayapambanua yaliyoko duniani, na yaliyo karibu nasi ni kazi kuyaona, lakini yaliyoko mbinguni ni nani aliyeyagundua? Naye ni yupi aliyeyavumbua mashauri yako, isipokuwa ulimpa hekima na kumpelekea Roho yako Mtakatifu kutoka juu? Ndivyo miendo yao wakaao duniani ilivyosafirishwa, na wanadamu walivyofundishwa ya kupendezayo, hata na kwa hekima wao wenyewe waliponywa.
Somo kwa waraka wa Mtume Paulo kwa Filemoni, sura ya kwanza aya ya 9 hadi aya ya 10 na aya ya 12 hadi aya ya 17. Paulo mzee na sasa mfungwa wa Kristo Yesu pia, nakusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimo, niliyemtuma kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa, ambaye mimi nalitaka akae kwangu, apate kunitumikia badala yako katika vifungo vya Injili. Lakini sikutaka kutenda neno lolote isipokuwa kwa shauri lako, ili kwamba wema wako usiwe kama kwa lazima, bali kwa hiari. Maana labda ndiyo sababu alitengwa nawe kwa muda, ili uwe naye tena milele, tokea sasa si kama mtumwa, bali zaidi ya mtumwa. Ndugu mpendwa, kwangu mimi sana na kwako wewe zaidi sana, katika mwili na katika Bwana. Basi kama ukiniona mimi kuwa mshirika nawe, mpokee huyu kama mimi mwenyewe. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wokovu, utukufu na nguvu ni mali yake Mungu wetu. Haleluya. Maana hukumu yake ni ya kweli na ya haki. Haleluya. Sifuni Mungu enyi watumishi wake wote. Haleluya. Nanyi nyote mnao Wadogo kwa wakubwa, haleluya, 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 haleluya.
Tusikilize somo la Injili. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Luka sura ya 14 aya 25 hadi ya 33. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana na Yesu, yeye aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake, waume kwa wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yoyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi, kama akitaka kujenga mnara, asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuumalizia? Asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine, asiyeketi kwanza na kufanya shauri, kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu wapendwa, somo la kwanza la leo ni sehemu ya tatu ya sala ya Mfalme Sulemani ya kuomba paji la hekima. Katika somo la kwanza, mwandishi anazungumzia mambo ya muhimu kuhusu hekima. Kwanza ni hekima ya kimungu kutoka juu. Pili ni tunda la Roho Mtakatifu. Tatu, inamsaidia mtu kujua mapenzi ya Mungu. Nne, hutakatifuza au huangazisha akili zetu. Tano, inatusaidia kutawala vionjo vya kimwili. Sita, inatusaidia kupata wokovu. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili Yesu Kristo anawaambia ukweli wafuasi wake juu ya gharama za ufuasi au changamoto za ufuasi. Lakini kumbuke kuna wakati Yesu aliwaambia wafuasi wake juu ya faida ya ufuasi. Pale Petro alipomuuliza, Bwana, tumeacha yote tutapata nini? Yesu alimwambia, mtapata mara mia zaidi katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao, na mwisho mtaurithi ufalme wa mbinguni. Injili ya Marko sura ya 10 aya 28 hadi ya 30. Lakini leo anawaambia ukweli juu ya gharama za ufuasi, changamoto ya ufuasi, ili kila mmoja aamue kwa uhuru wake kuendelea kumfuata au la. Na Yesu hakumbembeleza mtu. Katika somo la Injili, Yesu aliwaambia wafuasi wake ni mambo gani wanapaswa kuyafanya na ni mambo gani wanapaswa kuyaacha. Katika somo la Injili, Yesu anataja gharama sita za ufuasi. Kwanza, kuchukia ndugu. Pili, kuchukia nafsi yako. Tatu, kujikana mwenyewe. Nne, kubeba msalaba na kumfuata Kristo. Tano, kufanya tathmini na kujipanga. Sita, kuwa tayari kuacha yote kwa ajili ya Kristo. Ndugu wapendwa, somo la pili linazungumzia namna Onesimo, mfanyakazi wa Filimoni, alivyotoroka baada ya kumwibia bosi wake Filimoni. Baada ya kutoroka walikutana na Paulo huko Roma. Paulo akamweleza juu ya kosa lake Onesimo, naye Onesimo akakiri kosa lake na akakubali kubatizwa. Baada ya kukiri kosa na kukubali kubatizwa, Paulo anamrudisha kwa Filimoni na kumwandikia barua ambayo tumeisikia, ili Filimoni ampokee na kumsamehe kwa hiari yake, sio kwa kulazimishwa. Ndugu wapendwa, kupitia masomo yetu ya leo tunapata sifa 9 za mfuasi wa kweli wa Kristo. Kupitia somo la kwanza tunapata sifa 2, na kupitia somo la Injili tunapata sifa 6, na kupitia somo la pili tunapata sifa 1. Ndugu wapendwa, sifa ya kwanza ya mfuasi wa Kristo ni yule anayeongozwa na hekima ya kimungu. Hekima ni msingi wa sifa zote za mfuasi wa Kristo. Paji la hekima maana yake ni kutafuta kuyajua mapenzi ya kimungu na kuyafuata au kuyaishi. Paji la hekima hutusaidia kujua yepi ni mapenzi ya Mungu na yepi siyo mapenzi ya kimungu. Paji la hekima hutusaidia kujua wema na dhambi na kuchagua wema. Paji la hekima hutusaidia kuona mambo katika jicho la kimungu. Jicho la kimungu ni jicho la huruma, ni jicho la upendo. Paji la hekima hutusaidia kutatua changamoto kwa busara. Katika somo la pili tumeona namna Paulo alivyotatua changamoto kwa busara kubwa, alivyosuluhisha ugomvi wa Onesimo na Filimoni. Hii ni kwa sababu ya busara kubwa ya Paulo. Ndugu wapendwa, bila hekima ni vigumu kutimiza mapenzi ya Mungu, kwa sababu hekima ni mwanga unaotoka kwa Mungu, ni mwanga unaoangazisha akili zetu. Paji la akili huhitaji hekima, huhitaji kuangazishwa na hekima. Akili bila hekima haiwezi kutusaidia ili kuyajua mapenzi ya kimungu. Akili inapaswa kufikiri katika mwanga wa hekima. Akili inapaswa kutakatifuzwa na hekima ili iweze kufikiri na kutenda yaliyo mema. Akili ya mwanadamu huhitaji hekima kwa sababu inapata ugumu wa kuelewa hata vitu vya kidunia. Bila hekima hatutajua mapenzi ya Mungu. Tutachanganya wema na uovu, na uovu tutaupa kipaumbele kuliko wema. Paulo alikuwa mfuasi wa kweli wa Kristo, ndiyo maana aliongozwa daima na hekima katika kutatua changamoto mbalimbali kama tulivyosikia katika somo la pili. Paulo aliona mambo katika jicho la kimungu na akatatua changamoto zote kwa mtazamo wa jicho la kimungu. Jicho la kimungu ni jicho la huruma, upendo, msamaha, unyenyekevu na uvumilivu. Hivyo Paulo alitatua changamoto zote kwa huruma, upendo, msamaha, unyenyekevu na uvumilivu. Hivyo mfuasi wa kweli wa Kristo ni lazima awe na hekima, kuona mambo katika jicho la kimungu na kutatua changamoto zote katika jicho la kimungu. Kutatua changamoto zote kwa huruma, kwa upendo, msamaha, unyenyekevu na uvumilivu. Hivyo hekima ni msingi wa sifa zote za mfuasi wa Kristo, kwani inatusaidia kuyajua mapenzi ya Mungu na kuyatimiza hata kama ni magumu. Ndugu wapendwa, sifa ya pili ya mfuasi wa Kristo ni kukubali kuongozwa na Roho. Katika somo la pili tumesikia mwandishi anasema, katika somo la kwanza tumesikia mwandishi anasema, mwili wenye uharibifu hugandamiza roho.
Ndugu wapendwa, binadamu ni mwili na roho. Roho ina mahitaji yake na mwili una mahitaji yake. Hivyo daima mwili na roho huvutana, na roho daima hutusukuma kutenda yaliyo mema. Ndiyo maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu sana. Yesu alimaanisha roho daima i tayari muda wote kutimiza mapenzi ya Mungu, lakini miili yetu ni dhaifu, hutuvuta katika kutenda uovu. Ni kweli wanafunzi wa Yesu walitamani kusali na Yesu, lakini miili yao ilielemewa na usingizi. Ndugu wapendwa, dhambi nyingi tunazitenda ni kwa sababu ya miili yetu kutuvuta katika uovu. Mfano uzinzi, ulevi, ubakaji ni kwa sababu ya tamaa ya miili yetu. Ufisadi, wizi, uchoyo, hayo yote ni kwa sababu ya tamaa ya miili yetu iharibikayo. Hivyo mfuasi wa kweli wa Kristo ni lazima akubali kuongozwa na Roho, Roho ambayo daima hutusukuma kutenda yaliyo mema. Mfuasi wa Kristo, usikubali kuongozwa na mwili uharibikao. Usikubali kuvutwa na tamaa za kimwili. Roho inapaswa kuongoza miili yetu na sio mwili uongoze roho. Ndugu wapendwa, na ili kuongozwa na Roho tunahitaji paji la hekima ili litusaidie kuyajua mapenzi ya Mungu ni yepi na kuyatimiza. Ndugu wapendwa, sifa ya tatu au gharama ya tatu ya kumfuata Kristo ni kuchukia ndugu. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili Yesu Kristo anatuambia mtu anayetaka kuwa mfuasi wake ni lazima wachukie ndugu zake, baba, mama, kaka, dada, mme, mke, watoto. Na mtu asiyewachukia ndugu zake hawezi kuwa mfuasi wake. Ndugu wapendwa, Yesu Kristo hamaanishi tuwachukie ndugu zetu. Yesu hamaanishi ya kwamba tugombane nao, bali anachomaanisha Yesu ni kwamba katika maisha yetu ya hapa duniani tumpe Yesu Kristo nafasi ya kwanza kuliko ndugu zako. Kila mmoja na ajiulize, je, unampa Kristo nafasi ya kwanza kuliko ndugu zako? Yesu anataka tumpe yeye nafasi ya kwanza kuliko baba na mama yako. Kila mmoja anapaswa kujiuliza, je, tunampa Kristo nafasi ya kwanza? Yesu anataka tumpe yeye nafasi ya kwanza kuliko mume wako, kuliko mke wako. Tuwe tayari kumsikiliza Yesu Kristo zaidi kuliko ndugu yoyote au kitu chochote. Kila mmoja anajiulize, je, daima unamsikiliza Kristo zaidi kuliko ndugu yoyote au kuliko kitu chochote? Yesu anataka tuwe karibu zaidi na yeye kuliko kitu kingine chochote. Upendo kwa Yesu Kristo upite upendo kwa wote. Hii inamaanisha kwamba ukimpenda Kristo utawapenda watu wote kama unavyompenda Kristo. Ukimpenda Kristo utawapenda wazazi wako, mke wako, mme wako, ndugu zako na rafiki zako. Ukimpenda Kristo maana yake umekubali kuongozwa na hekima ya kimungu. Ukimpenda Kristo maana yake umekubali akili yako iangazishwe na Kristo ambaye ni mwanga halisi. Matokeo ya kutompa Kristo nafasi ya kwanza maana yake utawapa nafasi ya kwanza watu wengine, ndugu zako, ambao wanaweza kukupotosha, kukuondolea mwanga ambaye ni Kristo na kukuletea giza. Watakuondolea hekima ulionayo. Usipompa Kristo nafasi ya kwanza, vitu, mali, pesa utazipa nafasi ya kwanza, na hapo utampoteza Kristo kisa ndugu na mali. Ndugu wapendwa, na sifa ya nne ya mfuasi wa Kristo ni kuchukia nafsi yako. Changamoto hii maana yake ni kukubali kuongozwa na Kristo, kukubali kufinyangwa na Kristo, kukubali uhuru wako uongozwe na Kristo, kukubali akili yako iongozwe na Kristo. Ndugu wapendwa, bila paji la hekima ni ngumu kujikana nafsi yako. Matokeo ya kutokujikana nafsi ni kukubali kuongozwa na miungu mingine. Wakristo wanaoenda kwa waganga wa kienyeji maana yake wameshindwa kujikana nafsi zao. Matokeo ya pili ya kutokujikana nafsi ni kutumia vibaya uhuru wako. Kama wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva walishindwa kujikana nafsi zao. Hawakuwa tayari kuongozwa na Mungu, walitumia vibaya uhuru wao. Ndugu wapendwa, sifa ya tano ya mfuasi wa Kristo ni kujikana mwenyewe. Ndugu wapendwa, Yesu Kristo hataki tujikane jinsi tulivyoumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Yesu Kristo anataka tujikane jinsi tulivyojifanya wenyewe, yaani kutumia vibaya uhuru wetu. Kwa maneno mengine ni kuacha maelekeo yetu mabaya ya kutenda dhambi. Kujikana ni kusema hapana, sitafanya uovu. Ni kusema hapana, sitafanya uzinzi. Kujikana ni kusema hapana, sitaabudu miungu mingine. Kujikana ni kusema hapana, sitaiba. Kujikana ni kusema hapana, sitakuwa fisadi.
Kujikana ni kusema hapana, sita wasengenya wengine. Kujikana ni kusema hapana, sita watukana wengine. Kujikana ni kusema hapana, sitakuwa na kiburi na dharau kwa Mungu na kwa watu wengine. Mtu unapojikana katika kutenda uovu, na hapo ndipo utakapoiokoa nafsi yako. Kujikana maana yake ni kutawala hisia zetu, vinywaji, chakula na kadhalika. Kujikana maana yake ni kutaka kurudi katika hali yako ya sura na mfano wa Mungu. Wazazi wetu wa kwanza walishindwa kujikana, matokeo yake walipoteza nafsi zao. Hivyo matokeo ya kutojikana ni kupoteza nafsi, ni kushindwa kuingia katika ufalme wa Mungu. Matokeo ya kushindwa kujikana ni kupoteza uzuri tulioumbwa nao, kupoteza uzuri wa sura na mfano wa Mungu, yaani kupoteza upendo, huruma, uvumilivu, unyenyekevu. Matokeo ya kupoteza sura na mfano wa Mungu ni ugaidi, ufisadi, wizi, ujambazi, wivu, kiburi, majivuno, ukatili, uuaji. Na huko ndiko kujifanya wenyewe, kufuta uzuri wa Mungu na kujitengenezea wenyewe sura zetu za ukatili na ugaidi. Yesu anataka tujikane, tuyaondoe mambo hayo. Ndugu wapendwa, bila paji la hekima ni ngumu kujikana wenyewe. Ndugu wapendwa, na sifa ya sita ya mfuasi wa kweli wa Kristo ni kuwa tayari kubeba msalaba na kumfuata Kristo. Katika somo la Injili Yesu anasema, mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yake hawezi kuwa mwanafunzi wake. Ndugu wapendwa, kila mmoja ana msalaba wake. Msalaba maana yake ni kile kinachotulemea mabegani. Msalaba ni changamoto zote tunazokutana nazo katika maisha yetu ya kila siku, kama magonjwa, kufiwa, njaa, vita, uchovu, majukumu yako ya kila siku, kukataliwa, madhaifu yako, madhaifu ya mtu mwingine unaishi naye. Ndugu wapendwa, Yesu mwenyewe anayetuambia tubebe misalaba yetu, yeye mwenyewe alibeba msalaba wa ukombozi pasipo kulalamika wala kunung'unika. Yesu katika kubeba huo msalaba alivumilia. Nasi ni lazima tuipokee na tuibebe misalaba yetu pasipo kulalamika wala kunung'unika, na tuibebe kwa uvumilivu mkubwa. Ndugu wapendwa, matokeo ya kutobeba msalaba wako ni kuwabebesha wengine msalaba wako. Kushindwa kutimiza majukumu yako kwa wakati ni kuwasababishia wengine na kuwabebesha wengine msalaba wako. Ndugu wapendwa, bila paji la hekima ambalo ni msingi wa sifa nyingine, ni ngumu kubeba msalaba na kumfuata Kristo. Ndugu wapendwa, na sifa ya saba ya mfuasi wa kweli wa Kristo ni kujitathmini na kujipanga. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili tumesikia Yesu anatoa mifano miwili ya mtu aliyetaka kujenga mnara na mfalme aliyetaka kuanzisha vita na mfalme mwingine. Mifano hii inaelezea ni namna gani mfuasi wa Kristo anapaswa kujitathmini na kujipanga kama mjenga mnara anayepaswa kujua gharama zote za kujenga mnara ili asije akashindwa kuumalizia. Na mfalme anayetaka kwenda vitani lazima ajipange, atathmini uwezo wa jeshi lake na uwezo wa jeshi la mwingine na kuona atashinda au la. Ndugu wapendwa, Yesu Kristo anatuambia ukweli juu ya gharama za ufuasi ili kila mmoja atathmini na kujipanga kama kweli unaweza kuwa mfuasi wake au la. Kila mmoja ajitathmini. Je, ni kweli unabeba msalaba wako kila siku na kumfuata Kristo? Maana yake changamoto zote unazipokea pasipo kulalamika na kunung'unika. Je, unazipokea kwa uvumilivu mkubwa? Je, ni kweli umempa Kristo nafasi ya kwanza kuliko ndugu zako? Maana yake, je, unamsikiliza Kristo zaidi kuliko ndugu? Je, ni kweli umeichukia nafsi yako? Je, ni kweli umejikana mwenyewe? Yesu anatuambia ukweli ili kila mmoja ajitathmini na kujichekecha mwenyewe kama kweli unafaa kuwa mfuasi wake au la. Ndugu wapendwa, na sifa ya nane ya mfuasi wa Kristo ni kuacha vyote ulivyo navyo. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili aya za mwisho, Yesu anatuambia kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wake. Maana yake tunapaswa kuwa tayari kupoteza yote kuliko kumpoteza Kristo. Kuwa tayari kupoteza yote kuliko kumwacha Kristo. Tunapaswa kumsikiliza Yesu zaidi kuliko kitu chochote. Tunapaswa kuwa karibu zaidi na Yesu kuliko kitu chochote. Kupenda zaidi mali zako, biashara zako, ndugu zako, rafiki zako kuliko kumpenda Kristo. Maana yake huko ni kumpoteza Kristo. Maana yake upo tayari kumpoteza Kristo kuliko mali. Maana yake mali unaona ni bora zaidi kuliko Kristo. Kila mmoja ajiulize, Je, ni mara ngapi umeacha biashara zako, shughuli zako na kwenda kanisani na kwenye jumuiya ndogo ndogo? Kama upo tayari kuacha shughuli zako na kwenda kanisani, maana yake shughuli zako unaona ni za thamani zaidi, ni za muhimu zaidi kuliko Kristo. Na hapo huwezi kuwa mfuasi wa kweli wa Kristo. Ndugu wapendwa, sifa ya 9 ya mfuasi wa Kristo ni kusamehe kwa hiari. Katika somo la pili, Filemoni baada ya kusoma barua ya Paulo akimwomba amsamehe Onesimo, Filemoni alisamehe kwa hiari. Filemoni ingawa alikuwa na haki ya kulipiza kisasi, lakini alisamehe kwa hiari. Ndugu wapendwa, ili tuweze kuwa wafuasi wa kweli wa Kristo, ni lazima tujifunze kusamehe kwa hiari. Filemoni alipata ujumbe kwa Paulo, naye akasamehe kwa hiari. Nasi mara nyingi tunafundishwa na kuhubiriwa juu ya msamaha. Tujiulize, je, tunasamehe kwa hiari kama Filemoni? Kama huwezi kusamehe kwa hiari, wewe sio mfuasi wa kweli wa Kristo. Ndugu wapendwa, kama tunashindwa kuziishi hizo sifa kwa matendo, maana yake sisi sio wafuasi wa kweli wa Kristo. Hivyo tujitathmini, tutubu, tujipange na kuanza upya. Hivyo ndugu wapendwa, tuombe neema ya kuziishi hizi sifa 9 kwa matendo ili tuwe kweli wafuasi wa Kristo. Itukuzwe damu ya Kristo milele amina. Aliyowaletea tafakari hii ni mimi Padre Mathias Kunyanja wa shirika la Damu Azizi ya Yesu.